Kijana mmoja anayedaiwa kuwa askari wa jeshi kikosi cha Ruvu mkoani Pwani aliyefahamika kwa jina la Musa Ndonde amemuua baba yake mzazi Edward Ndonde, mkazi wa kata ya Ilwambi mkoani Mbeya, kwa kumchoma na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake baada ya kuwa na majibishano kati yao. Epimachus ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Channel 10 katika eneo la tukio, mke wa marehemu na baadhi ya mashuhuda wamesema.
Nikasema, we Sanga, mbona unasemezana na baba yako? Kwa nini unasemezana na baba yako? Nikakuta amebadilika sasa, anachukua kiti anataka kunipiga. Nikatoka nje kidogo. Nikatoka nje nikaingia sasa. Sasa nilipoingia tena nikakuta anampiga sasa babake. Nikasema, wewe acha kumpiga babako, mbona unapiga babako wewe? Mbona unapiga? Nikakuta anataka kunipiga. Nikakimbia kuomba msaada kwa watu, nikaanza.
Mtoto wa marehemu wa mwisho ambaye ni askari jeshi kikosi cha Ruvu amekuja asubuhi mahali hapa, ameingia nyumbani ndani, hakutoa chochote zaidi ya kumvamia babake na kuanza kumchinja, kumkata maeneo mbalimbali ya mwili wake, hatimaye kupoteza uhai wake.
Muda mrefu kulikuwa na matatizo ya kifamilia, yani kati ya baba mkwe na hao watoto walikuwa hawajakaa sawa, na sababu kubwa sio kingine, sio masuala ya mali wala nini, lakini ilikuwa ni sababu za wanamtuhumu mzee kama vile alikuwa anawaloga, alikuwa ni mzee anataka kuwaua. Ndio kicho kinachokifahamu kikubwa sana.
Kufika kule ambayo ndio mtuhumiwa mwenyewe Sanga akawa anasema nimechinja kuku. Baba alisema nije nichinje kuku, kwa hiyo nimechinja kuku. Baada ya kuzungumzia tukio lile, vijana ambao nilikuwa nao ikabidi waamaki kwamba umechinja kuku. Kwa hiyo ikabidi kuanza kwa wale kumkamata, kumfunga kamba na kumleta kwamba katuonyeshe sehemu ambayo umechinja kuku.
Akiongea na Channel 10 kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Christina Msiani amekiri kuwepo kwa tukio hilo, ambapo amesema uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini chanzo cha tukio.
Huyu mtoto ametoka Dar es Salaam, anaishi Kibaha, amekuja na magari ya asubuhi.
Ndio. Ndio.
Sasa akaingia ugomvi na baba yake, akamchoma kisu sasa.
Nikiripoti kutoka eneo yalipotokea mauaji, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.